Asifiwe. Ni kwa muda kama tujaonana, si ndio? Tuamkana hivi hata kuna baridi. Bwana asifiwe. Asante. Jina ni SK Samuel Kimani Wagoge. Napenda namtambua Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Ni kwa muda kama sijasimama hapa. Chairman uliweka hii kwa sababu wewe ni mfupi. Sasa nipatia tatizo la kusoma. Asante. Mchungaji, our moderator, tuweza kukusanya haya yote na utumalizie kwa maombi. Oh, ninao tangazo kutoka kwa Kirk Session na nitasoma vile ilivyo kwa Kimombo, alafu nitatafsiri kidogo vile ambavyo nitaweza. Retirement of Elders announcement. Receive Christian greetings. In accordance with the PCEA Constitution, PCEA Bahati Martyrs Parish, Kirk Session, approved by Nairobi Central Presbytery, is privileged to announce that some of our able active elders have attained the retirement age from their active role of shepherding. The said elders are Joseph Mashohe Kingori, Buruburu 1 District, tuwekewe katika screen zetu, ambaye yako pande na ndio hiyo. Elder Joseph Kingori Mashohe atakuwa baadaye na wiki ijayo na pia siku hiyo ambayo ni tarehe 30. Pia tunaye Professor Geoffrey Ng'ang'a Mangorio, Kaloleni Makongeni. Naomba ndugu yangu Profesa usimame na wave. Najua tuna profesa mmoja hapa katika session na tunafurahia. Makofi kwa hao elders wawili. Ratiba itakuwa kama ifuatayo. The retirement service shall be held on Sunday, 30th July 2023, 10:15 a.m. to 1 p.m. at PCEA Bahati Martyrs Church during Kiswahili Kikuyu Combined Service. Combined Service. Youth and English services will be combined starting from 8:30 a.m. to 10 a.m. and retiring elders introduced and gift presented to them. Redeemer and Bethsaida Church services will run as usual, and retiring elders profile read, gifts collected as directed then. Kindly dedicate the retirement service in prayers as you purpose to attend. We celebrate the victory of the Lord together. Yours in Christ, Session Clerk. Asante kwa sababu kama katiba yetu vile ambavyo wage inatuagiza, kila mzee wa kanisa anapohitimu umri wa kuritaya miaka 65 na kuendelea, huwaga anaacha kazi ya district na kazi zingine ambazo huwaga tunaita active roles, na katika kanisa anakuwa sasa ni mshauri, lakini sasa mtakuwa mkimwona district mara nyingi, isipokuwa ile district ambayo inaamlisha ama Kirk session ikiona ni vizuri kumtuma katika district, anaweza endelea na hiyo kazi, lakini katiba kama vile ambavyo waga inatuelekeza, waga tukifikisha miaka hiyo tunaweza kustaafu katika kazi hiyo. Kama desturi yetu wanaba ya KTN. Samahani, samahani. Sasa mmeniletea nyingi. Inaonekana 2027 Kama nitakuwa kwenye asante. Si hao ni maombi mazuri? Asante. Kama desturi yetu kama wanabahati, tunapo kuwa na wakati kama huo ama sherehe hiyo, waga zote tunaungama pamoja ili tukasherekea wazee ambao wamekuwa wakitulisha katika district, katika groups na katika committees ambazo wamekuwa wakifanya kazi kama vile ambavyo taxation waga imewatuma. Kwa sababu hiyo tutakusanya gift zetu katika ibada hiyo ambayo tumesema youth na English ama kimombo zitakuwa zimejumlishwa. Tutakuwa na service moja na tutaweza kuintroduce hawa elders na pia gift tutawapatia kama wanakanisa. Katika ibada ya pili ambayo itakuwa ni Kiswahili na Kikuyu kama zimejumlishwa, hiyo ndio itakuwa ibada ambayo sasa itakuwa na bwembwe na itakuwa ndio main ceremony ambayo tutakuwa nayo. Wale ambao ni wa ibada hii ya Kiswahili tujitayarishe kwa sababu hiyo katika maombi, kwa sababu mambo yote ni katika maombi. Kwa hivyo sisi tunawatuma na maombi ili tuweze kushirikia siku hiyo katika maombi yetu. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Mungu ni mwema na siku zote. Asante.